Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu, watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya MZIMLE, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Uhiyikum bitahiyati lislam, na waamkua kwa amkuzi la amani popote mliko ulimwenguni, vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya MZIMLE. Usiku huu nimerudi tena katika kuendeleza somo tulilokuwa nalo mchana, na kwa masiku kadhaa ninaona kuna umuhimu wa kuimalizia mada ile, somo lile, ili insha Allah tuingie katika masomo mengine. Na kwa vile alhamdulillahi rabbil alamin, na hisia na hakika ya kuwa watu wataka kufaidika kwa elimu hii, basi nikaona haitoshi mtana, niingie na usiku pia nizidi kuwapa watu faida na maana. Bila shaka waliokuwa pamoja na mimi mtana walisikiza somo na wakafaidika, na mtakaokuwa pamoja na mimi kwa kujaliwa usiku huu wa leo pia mtajaliwa kusikiza na kufaidika inshallah. Makumbusho, sauti hii ya MZIMLE mbali ya kuwa niko live, lakini yarekodiwa. Somo hili au elimu hii yarekodiwa. Ukitaka vipindi vyote utavipata kwenye YouTube yangu. Andika MZIMLE Kaimu Idarus, andika search MZIMLE Kaimu Idarus kwenye YouTube, utapata darasa zote pamoja na kazi zangu. Inshallah itakuwa faida kwa kila mtu, mbali ya kuwa baadaye hutumwa kwa TikTok kipande kidogo, lakini huwa somo zima au mada nzima iko kwenye huwa imewekwa kwenye YouTube, utaipata kamili darasa yote mwanzo mpaka mwisho. Hivyo basi, kwa wale waliokosa darasa nyingi za Sauti ya MZIMLE, nendeni huko kwenye YouTube utazisikiza darasa hizo tangu tulipoanzisha kipindi mwanzo mpaka kufikia leo. Kila darasa yawekwa huko kwa faida na manufaa ya kizazi kitakachokuja. Insha Allah, kunufaika kwako ni kunufaika kwangu. Nawapenda sana wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wa sauti hii ya MZIMLE popote mliko ulimwenguni. Na hakuna mahala mimi ninapopata raha kama ninapokutana na mmoja wenu akanambia, wallahi mimi ni mfuasi wako, msikilizaji wa kipindi chako cha Sauti ya MZIMLE. Sipitwi na kipindi kinapokuwa hewani, na napenda kipindi chetu cha MZIMLE, Sauti ya MZIMLE. Huwa nasikia raha mtu akiniambia maneno kama hayo, kwa yeye ana mafungamano na kipindi hichi. Kwa hivyo yajivunia yeye kuwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya MZIMLE, tena msikilizaji, mfuatilizaji na vile vile asiyepitwa na kipindi hichi wakati kinapokuwa hewani. Kama nilivyosema, huwa hakina wakati maalum, chaweza kuja wakati wowote. Ni kuwa kabla ya masaa fulani au madakika fulani hutangazwa kwenye YouTube yangu group, pamoja na kwenye status yangu, pamoja na kwenye Facebook, Huwa yaandikwa kwa Mzimle atakuwa time fulani live. Kwa hivyo inshallah ukini add kwenye Facebook yako utakuwa wajua kama sasa au saa ngapi nitakuwa hewani. Utakuwa ni rahisi wewe kujua wakati wa kipindi, na mara nyingine pia ukichelewesha kwa dakika kadhaa. Naweza nikasema kipindi saa 4 lakini kaanza 4:30 kwa sababu ya kuwapa nafasi wale ambao ni mahadhurina, wale ambao pengine kwa muda mchache, yani akitoka mahala akifika nyumbani pengine itakuwa ishaanza kitambo, apitwa na mingi. Kwa hivyo hujaribu kumpa nafasi afike nyumbani atulie, ili kusudi apate nafasi ya kukisikiza kipindi na yeye mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu watu wengi alhamdulillah, nawashukuru mwalia kuwa makipenda kipindi na hampendi kupitwa na wakati wa kipindi. Kwa hivyo saa nyingine unasikia mtu akwambia, nilivyoingia alikuwa akishafika nusu, nasikia vibaya. Kwa yeye ni msikilizaji mwenye manufaa, lakini ankosa kwa sababu ya haraka yangu, lakini saa nyingine hujichelewesha kidogo. Kama leo tumeandika nitaingia saa 2 mpaka saa 3 lakini usiku, lakini ninaingia saa 2:30. Sababu hiyo, ikiwa kuna mtu ana dharura atakuwa mpata. Pili, kuna swala hii ya Isha lazima tuswali, kisha ndio tuje kwenye kipindi, si tu tuingie kwenye kipindi tuiate swala ya Isha. Kusema saa 2 kujitayarisha, lakini kipindi huanza saa, ikiwa si wakati wa swala naweza kukifanya wakati niliosema, na hii itakuwa ni ilmu pia nawapa kwa manufaa yetu sote. Tuingie katika kipindi chetu usiku wa leo, twasoma sasa dawa za hirizi. Dawa za hirizi. Watu wengi wameisikiza hiyo hirizi na mafaida yake na hasara zake. Vile vile watu wamesikia kujua hirizi nzuri na hirizi mbaya, iliyokubaliwa na iliyokataliwa, na vile vile faida kuu inayopaswa au inatakiwa sisi tujitafutie saa nyingine kinga ya hirizi. Na nimeelimisha wakaelimika wenye kuelimika. Ila kabla ya kuingia katika dawa za hirizi kwanza tuingie katika aina tatu za hirizi. Somo letu lianze kwa kusema aina tatu za hirizi. Aina ya kwanza ni hirizi ya mgonjwa. Hirizi ya mgonjwa. Hirizi hii ya mgonjwa huwa ni ya dawa. Makusudio yake ni mtu apoe maradhi yake, ni ya dawa. Kisha kuna hirizi ya pili, hirizi ya rohani. Hirizi ya rohani hii huwa ni makusudio ya hirizi ya kazi, kazi ya kumtengeza rohani. Huwa ni shughuli, hirizi ya shughuli ya kumtengeza rohani ambayo ndani yake kuna kinga pia. Hirizi ya tatu ni hirizi ya haja. Hirizi ya haja, yani hirizi ya jambo, kutaka jambo fulani, kwenda mahali lisikoseka, usilikose ulipate. Hirizi hii ni hirizi moja nzuri pia ya jambo, kukusudia, makusudio ya jambo. Nda mahali kutafuta kazi naibeba kwa sababu inifungulie mianga na nuru na inirahisishie. Hii yaitwa taskhir, yaitwa taskhir al-anam. Huenda ukaandika maneno fulani yakamlegeza mtu au yakampa mapendeleo au akakupenda kabla hujamwambia jambo lako akakusikiza. Hirizi hii ni muhimu sana kwa sababu ina maana kubwa, na mtu hapaswi kudharau hizi kwa sababu asojua maana hambii maana, lakini ukijua maana, na hata kama hujui maana lakini nakufundisha maana, na wewe ukawa ni mtu wa kusikiza, utajua maana. Kwa mfano, kuna kijana mmoja alikuja kwangu akanambia, nataka uniandikie hirizi ambayo nitavuka mpakani bila kuulizwa lolote, nivuke niende nchi yangu niliyotoka, maana ninakuja bila kibali. Nikamwambia rahisi, Lete pesa fulani, haya, kanunua dawa fulani, kamwandikia. Haikuwa jambo zito, ni ilmu tu, watu hawajui. Wingi katika matabibu ilmu hawana, ilmu hawana. Na watu wengi utaona saa ingine mtu afanya utabibu, lakini utamkuta yeye mwenyewe hana ilmu, ati akufanyie dawa yeye ukazunguliwe na mtu mwingine. Ana watu wawaita wakuzungue, si akuzungue yeye aliyechukua pesa zote, lakini akishamaliza akupeleka kwa mtu mwingine ukazunguliwe. Au yeye si mjuzi wa ilmu, ni mjuzi wa nini? Ni mjuzi tu wa vitendo tu, akuite akufanyie vidude vidude, akufanyie chokoro bonda bonda. Sasa mara nyingine kama hakuna ilmu, huwa saa nyingine ati mtu umfanyie kitu, umtilie mtu mkia wa kafiri, ukaushe uponde ponde, uwe unga, umtilie mtu, mwambie hii dawa. Watu udanganywa. Saa nyingine utiliwa hata jivu la moto. Kuna matabibu ambao hawakusoma wadanganya watu, akutilia jivu la moto kwenye hirizi, akwambia hiyo dawa, kafanye hivi kafanye hivi, utapata mradi wako. Kumbe ni jivu la moto, hata wewe mwenyewe unalo nyumbani. Kwa nini ukalitoe kwa mtabibu? Wewe mwenyewe kwako kwapikwa kila siku litele, lakini kwa sababu ya kudanganyana danganyana kwingi, watu udanganywa kweli. Na ukija kwa mtu anayejua kufanya kazi kama mimi MZIMLE au Mfalme Kaimu, una haraka na pupa na vile vile hutulii, kwa sababu kwangu kuna process, kwangu kuna utulivu ili nikutengeneze jambo lako kwa njia za kisawasawa na hakika ya hakika. Kwa maneno ya Mungu hayaanguki bwana, maneno ya Mungu hayaanguki. Yule bwana nilimtengezea hirizi ya kumvusha mpaka, nikamwandikia aya tatu tu ndani ya ile hirizi na jina lake kamili. Aya ya kwanza nilomwandikia, nilimwandikia sumun bukmun umyun fahum la yubsirun, sumun bukmun umyun fahum la yubsirun, kipofu, bubu, kiziwi, hawaoni, kwa hivyo na hutoonekana. Aya ya pili nilimwandikia waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun, Surati Yasin. Ile ya kwanza Surati Bakara, hii Surati Yasin. Tukajalia mbele na nyuma kuta, hawakuwa wenye kuona. Ikakuta ni saddan, ni pingamizi. Sasa leo ukiwa upande wa ukuta huu na mwingine akiwa upande wa ukuta kule nyuma, nani amuonaye mwenzake? Huwa muzuiwa, hamuonekani na ukuta huo. Ukuta umefanya saddan, umefanya nini? Zuizi, hamuonani. Kwa hivyo nkataka asionekaniwe kwa jito la nini? La wale walinzi, apite kuwa wako pale pale hawamuoni. Aya tatu nilimwandikia Suratul Kahf, qalu ya dhal karnaini inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'ala laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan. Angalia irudia tena ile saddan ya Yasin, huku pia irudi saddan. Walimwambia tunataka nini? Ututengezee kuta baina yetu na wao, tusikutane wala tusionane. Wale Yajuju wa Majuju wasumbua watu. Aliambiwa nani? Dhulkarnain awazuie Majuji waekewe kuta, na mpaka leo wako kwenye kuta, hawatuoni sisi, hawatufikii, hawatugusi. Tungepata tabu sana na viumbe hivi ambavyo tuambiwa vina nguvu na viharibifu kwa wanadamu na ardhi yao. Hizi zote sura 3 aya 3 zina hijabu zazuia mabaya yasikuone. Shaelewa? Mabaya yasikuone. Baada ya kumtengezea hii hirizi na nikamtilia zile dawa zinazotakiwa, nikamwambia hii iweke mahali fulani kwenye mwili wako, ikiwa wapita pale mpakani, itukue iweke kwenye tafu lako la kulia, kisha ushikilie hivi. Pita ikiwa hirizi unaweka kwenye tafu la kulia na unaishikilia kwa kiganja cha mkono wa kulia, jipitishe kama ambaye huoni kinachoendelea pale.
Kama si hujui kani mpaka ule mpaka ukaguliwe au tizamwe au nini au nini, pita. Maanake ishawaandikia wengine wakafanya makubwa wasionekane, takuja kuwa wewe kuvuka mpaka tu, eh? Pita utaona wewe. Anaambia na nikishikwa, namwambia ukishikwa nitaata hii kazi yangu, nitaresign. Huyu bwana yuanisikia hivi sasa, mashallah, kwa sauti yangu hii ya Mzimle atasema Mfalme Kaimu anitaja mimi, Mzimle anitaja mimi na wengineo ambao wajua niliwafanyia mambo hayo. Yuko kwao, alivuka mpaka vizuri bila kuonekaniwa, kuulizwa chochote wala kushikwa, kushtakiwa kwa makosa hayo ya kuvunja sheria za mipakani. Kwa sababu hiyo irizi ilimsaidia na ikamkomboa kurudi kwao bila kuingia katika mkono wa sheria. Mambo yako kama hujui waulize wajuao. Mambo yako kama hujui waulize wajuao. Tuko wajuzi wa kila jambo katika fani za mambo, wala hatutumii chengine kuliko Mungu, hatutumii. Kazi zetu zenda na Mungu, maneno ya Mungu, dawa za Mungu ni imani ya Mungu. Hakuna ushirikina, hakuna uchawi, hakuna uvundifu, uharibifu. Ndio maana utabibu, ndio maana uganga, udaktari, tofauti na yale mengine uchawi ambayo saa nyingine yafananishwa na kazi zetu au yaingizwa na kazi zetu au huharibiwa na wenye sinema, saa nyingine wakiekti sinema zao hawa wakati ya vitu vya kitabibu au vya kiganga wakafananisha na uchawi, kisha ikaonekana kwa oh, wote wachawi hawa. Kumbe mchawi ukitaka kumjua utamwona abeba yai, utamwona sijui ambeba tunguri, utamwona sijui ambeba shuka nyekundu. Hazijalishi hizo, hazibabaishi kwa kusema ati kwa kuwa mtu amfanya hayo basi ati ndio pengine ankuwa mchawi. Mchawi mwingine ambaye humjui, tufate wenye ilmu tukupe, tukueleze mambo uyafahamu, uyajue. Twaokoa, twatengeza, twavusha, kisizame chombo. Ogopa katika watu wote, mwogope mtwabibu, mwogope mtwabibu. Ana fani mbili kwa ye, aiza fanya nini? Aiza tengeza na aweza nini? Aweza haribu. Ogopa. Watu tunao ilmu, tunazo ilmu, hatufanyi kwa kugonga gonga vitu kwenye miti wala kwa kuokota mtanga makaburini tukiusemea, wala pengine kwa kungojea mtu aingie kwenye damu yake ya hedhi atupe wino wa kuchorea. Utabibu bwana ni silaha na waongozwa na ilmu ya uchamungu pamoja na kazi, maneno ya Mungu na dawa za Mungu na dawa za kiasili za mitishamba alizopewa Nabii Allahi Adam alipotoka peponi, kuwa alifanya lile kosa la kushiriki kula lile tunda kwa maneno ya mkewe, akaambiwa enda duniani kuwa hii miti itakwenda kukusaidia, ni dawa kwa umati wako, utaugua. Sasa alipoteremshwa India, akaipanda India Nabii Adam ile miti, ndio hii miti shamba yote, dawa za miti unazoziona duniani. Alipewa, akaambiwa umati wako utahitaji dawa, ndio akapewa hizo. Sasa yeye ndio alizileta duniani, ila yeye ikiwa atakuwa na homa, ana utumbo, tumbo la uma, ana kitwa, ana sijui damu chafu, miti yatoka India. Hakuna dawa ya miti shamba India haipatikani, hakuna. Ikafaa na ikasaidia. Kwa hivyo tuna mambo twaweza yafanya, twaweza kwa uwezo wa Mungu kuyafanya, Mungu anatuwezesha. Ila tabibu mchunge sana, mpe heshima yake. Tabibu yoyote mpe heshima yake, wala usishiriki kumwita jina ambalo si la heshima. Na huyu tabibu ndiye huyu Mswahili aliyemsema kuwa ndiye mkunga, kuwa usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Kuna bwana mmoja mimi alikuwa hanipendi na akinitukana sana sana, Lakini kuna wakati alishikika akaletwa kwangu, baada ya kupelekwa kwingi kukashindikana, akawa hapoi, akaletwa kwangu. Lakini mmoja katika wasaidizi wangu akaniambia, wamjua huyu? Nikamwambia simjui. Huyu bwana aliyeletwa hapa kwako ni katika watu ambao walikuwa akikutukana sana kwa uganga wako na utabibu wako, asema wewe wafanya shirki. Basi mimi neno lile nililizingatia, kamwita ndani ya ofisi yangu, akatajeleza matatizo yake yote, ajua mimi sijui, lakini nilipomsikiza matatizo yake na vile vile nikampa dawa, nenda uje kesho, nenda uje kesho kutwa, nikamwata kwa siku kadhaa mpaka kama siku 12 hivi akapoa. Alipokuja sasa ile siku ya 12 nikamuuliza, ushapoa maradhi yako? Ananiambia nishapoa. Mungu akuweke kipenzi chetu MZIMLE, kipenzi chetu Mfalme Kaimu. Alhamdulillah bwana, ile shida sasa sinayo. Nikamwambia sasa nenda ukatangazie dunia kuwa yule mshirikina au ile shirki ishakuponya wewe, ndio iliyokuponya wewe. Sawa, ile ulikuwa. Akashtuka kwanza, mi naona hajui, kumbe hajua. Kamwambia mimi naelezwa kuwa wewe katika wale ulikuwa ukinitusi na ukikashifu hii kazi, lakini leo sijui utakuwa na uso gani wewe wa kuangalia au kuniangalia mimi mandhari yangu. Leo mimi ninakufaa, ulinitukana na ukanichukia. Ndio pale Waswahili wakasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Baniani ni mbaya, lakini kiatu chake dawa. Tungetembea maguu chuma sisi, tukadungwa na misumari, tukachomeka na jua, tukatiwa na tope, lakini kiatu cha baniani huwa chasaidia. Kilipotengenezwa na baniani, kiatu kikatiwa mguuni, watu wakaepukana na mengi ambayo yangewadhila, yangewadhiki kwenye miguu yao. Sasa wewe baniani humtaki, lakini kiatu chake akitaka. Ndio nikamwambia yule bwana, wewe hunitaki mimi siku zote, lakini dawa zangu unkuja unzitaka. Tena nasikia ulilazimisha watu lazima wakulete kwangu, sababu ulisikiza sauti ya MZIMLE ukasikia nataja dawa ya gonjwa ambalo wewe la kutesa la kusumbua kwa siku nyingi na waumia nalo. Kumbe ulikuwa wajivutavuta kuja kwangu, kisha ukaja bila kuona haya kwa huyo mshirikina ambaye atakutengeza. Nikampa faida, nikamwambia sisi si washirikina, sisi madaktari. Usitukane mkunga na uzazi ungalipo. Leo mimi ndo ninakuja kukuzalisha hilo tumbo lako na ujauzito wako na utupua. Mimi ndo ninakutoa mwana tumboni, nakutoa maradhi mwilini, au utaniambia nini? Aliweka uso chini, akasikitika, akahuzunika, akaniomba radhi na akanambia, wallahi katika hii dunia kama hujafukuzwa huwezi kwenda mbio, mpaka ufukuzwe ndo utakimbia. Na mimi ninafukuzwa kweli, nilikuwa nikisema kufuru kweli, nilikuwa nikitukana na kweli nilikuwa nikichukia, lakini sikujua kwa siku moja na mimi nitakwenda mbio. Likuwa yote yale kwa sababu sijafukuzwa, lakini sasa nishafukuzwa na nishaujua ulimwengu. Maanake sasa wewe wakawa wasema kitu cha leo cha kesho wakijua, kwa kuwa una uzima wa leo wajua ugonjwa wa kesho. Na je, ukiambiwa ugonjwa wako ni huyo huyo baniani, ni hicho hicho kiatu chake, nani anasema mimi niko tayari kufa, haina haja kwenda kutafuta dawa yake, sina haja. Yuko bwana mmoja aliambiwa hivyo, aletwe kwangu, asema hana haja ya kuja kwangu. Watu wake wakamwambia kulingana na hali ilivyo, twende ukajisaidia. Akajifanya hodari, akakaa nyumbani akauguza gonjwa lake we, na akienda mahali sijui ati afanywe ruqya ruqya ruqya. Kumbuka kuna tofauti ya dawa na ruqya. Ruqya ni shifa, ni uwezo wa Mungu kuombwa. Baada ya hapo atakiwa utafutiwe dawa. Sasa wewe ukiumwa na kitu ukifanyiwa ruqya utapoa kweli? Ukiwa na appendix ukifanyiwa ruqya utapoa? Sawa, fanyiwa ruqya, lakini ruqya ni shifa kwa ukipelekwa kwenye theater, ukipasuliwa, ukitibiwa, ule ugonjwa uonekane, ile taskhir.
Au taisir, wepesi we kupoa, shifa ya haraka. Maana wengine wakishafanywa hayo tena kupoa nkazi, ndio washatoa majeraha, washatoa madonda, ndio pengine wataugua maisha. Lakini wewe waomba liwe sahal, niende mara moja, nipasuliwe mara moja, nifungwe mara moja, nzibwe, alafu mara moja na nipoe gonjwa langu, nirudi uzimani kama ambaye siye niliyekuwa naugua. Sasa hapa atakapaeleweke kidogo. Mara nyingi watu wajitia wazimu, kisha alafu baadaye umpigwa ruqya ya siku 20 unkufa, wamtukana mwalimu wa ruqya. Ishaona jamii fulani yamtukana mwalimu wa ruqya, ati amuua. Alimuua kivipi wakati nyinyi wenyewe mlikwenda kwake kumpeleka apigwe visomo, lakini hamkutaka dawa. Baada ya pale, si mtu kama watabibu akapelekwa kwenye utabibu, kama hospitali akapelekwa hospitali, lakini watu walikaza kwa huyu hataki mambo hayo. Haya, alitaka yapi? Ikiwa utaki mambo hayo, utataka mambo yale sawa ya shimo la mtanga ufukiwe. Hayo ndio ya mwisho, hakuna zaidi ya hapo. Kwa hivyo kuna hirizi ya haja au jambo kwa kulingana na haja zako, tukatengeza kulingana na maelezo yako na aya zenyewe zinazotengenezwa na dawa zake kulingana na ile haja. Kila haja ina dawa zake, hailingani, dawa hazilingani. Tufate sisi wajuzi wa fawqa dhi kulli ilmin alim, tukufundishe jambo fulani dawa zake ni hii na hii na hii, na jambo fulani huwezi tia hii na hii na hii, badilisha hapa, tia hii na hii, lakini huku ongeza dawa hii. Hizi dawa si vitu ambavyo ni makaratasi wala ni makaa. Dawa ni jambo, ni vitu kila dawa ina umbo lake na ina jambo lake na yafanya mambo yake. Matabibu wengine hawajui hivyo. Wewe ukienda ukiwa na jambo fulani ubani, ukienda tena na jambo fulani ubani, ukienda tena na jambo fulani ubani. Ah, haiwezekani hivyo. Haya mambo matatu tofauti, na kila jambo ni tofauti na jambo jingine. Anayetafuta kazi ni jambo kando, anayetafuta mimba ni jambo kando, anayetafuta kushinda ushindi kwa mwanasiasa ni jambo kando. Sasa mpaka ujue namna ya kuyafanya nini, kuyajulia na dawa zake. Kila jambo lina elimu yake, dawa gani kwa jambo gani, dawa gani, na tumesoma hizo, tumesomea elimu hiyo. Na ukimfanyia mtu na maneno ukiyaandika yapaswayo, sisemi mengi hapa manake niko hadharani, lakini we iate ilmu itwe ilmu, mwate Mungu aitwe Mungu, na wata siri ya utabibu ibaki kwa mtabibu, si watu wote wajua. Si ndipo pale niliposema watabibu wangapi hawana ilmu. Sasa wewe ikiwa huna ilmu, hata ukisikia saa nyingine mtu amfanyia mtu dawa wateka, kila ajaye ni ubani tu, itakwenda kwendaje? Na wengine waketi wakisikiza mambo tofauti ya watu, lakini utakuta yote hayatibu kwa jambo moja. Hapa ndipo mahala ambako watu hupata hasara wengi sana. Kwa hivyo hili limeeleweka. Tuingie katika dawa ya hirizi ya mgonjwa. Dawa zake saba ni dawa gani? Dawa saba za hirizi ya mgonjwa. Kaa makini unisikize, kama una kalamu na karatasi shika, kama ni mtabibu au ni mwalimu ni mganga, haya ishakufungulia somo hilo la elimu. Hii hirizi ya mgonjwa ni hirizi ambayo mgonjwa utamfukiza nayo. Ukishaitia zile dawa na ukishaandika yale maneno, kisha ukishaifunga, wewe itia kwenye chetezo cha moto, wamfukiza. Umemvua hizi nguo zake, umemvisha kama kikoi, umvishe kikoi. Kama ni mwanamke atavishwa lile rinda, lakini chetezo kiko chini ya miguu yake, apanue miguu asimame cha moto, alafu ile hirizi itumbukize ndani ya moto, alafu ile moshi ukitoka wapanda juu ya kuanzia miguuni kwenda mpaka kitwani, yuabukhurika, yani wamfukiza nayo hirizi hii. Hii ni hirizi ya dawa ya kufukiza, ni hirizi ya kuondoa magonjwa. Sasa dawa zake huwa, dawa ya kwanza ambayo huwa yatiwa ndani ya hirizi ya dawa ni habasoda au habat sauda. Habasoda imo humo ndani ya unga huo, Dawa ya pili ni mangajini, mangajini wa mti unaoitwa mangajini. Dawa ya tatu ni karafuu ya unga, karafuu ya unga. Dawa ya nne ni mvuje wa unga, mvuje wa unga. Dawa ya tano ni sundul ahmar, sundul ahmar, sundul ahmar. Dawa ya tano ni sundul ahmar. Dawa ya sita ni miski nyeupe ambayo yatua kidogo sana, miski nyeupe kidogo sana, makia waka moto. Na dawa ya saba ni alqasus. Dawa ya saba ni alqasus, ambazo zote hizi huwa zimesagwa unga unga, zimetanganywa, zimetanganyikana. Sasa ukizichoma za toa ile moshi wa dawa, na baada ukimfukiza utamwona toa jasho jingi sana. Ukiliona jasho la miminika kwa wingi, jua dawa imeingia mahala pake, na ikiwa ni gonjwa lishapata dawa. Hii ndiyo dawa, hizi ndio dawa za hirizi ya mgonjwa. Twende katika dawa ya hirizi ya rohani. Dawa ya hirizi ya rohani au kinga, kinga, kinga. Naye pia ana dawa saba. Hirizi pia ina dawa saba. Dawa ya kwanza ni mkalia jini rohani. Dawa ya kwanza ni mkalia jini rohani. Dawa inayoitwa mkalia jini rohani. Hizi dawa zote waweza zipata madukani, kwenye maduka ya dawa za kienyeji za kiasili, au majengo sokoni, kwenye miti ya dawa, kwa wale wanaouza madawa ya kiasili ya miti shamba. Huwa zimesagwa, ziko unga, mkalia jini rohani. Dawa ya pili mvuje ya nchi rohani, mvuje ya nchi rohani. Dawa ya tatu mbara wa rohani, mbara wa rohani. Dawa ya nne kivumbani mbingu rohani, kivumbani mbingu rohani. Dawa ya tano mdahula rohani, mdahula rohani. Dawa ya sita mkanda chuma rohani, mkanda chuma rohani. Na dawa ya saba jawi safi rohani, jawi safi rohani, jawi safi rohani. Hii ndio hirizi ya rohani au ya kinga, ambayo dawa zake ni hizi kwa wale wasio au wanaotaka kujua. Dawa ya hirizi ya haja au jambo. Dawa za hirizi ya haja au jambo, ile hirizi ya tatu. Watumia dawa gani? Dawa ya kwanza unaotumia ni ambar safi, ambar swafi. Dawa ya pili ni ambar maka, ambar maka, ambar nyeusi. Dawa ya tatu ni udi safi, udi swafi. Dawa ya nne ni miatu sail, miatu sail. Uliza hiyo dawa, miatu sail. Dawa ya tano ni maklil azrak, maklil azrak, maklil azrak. Dawa ya sita zafarani ya nyuzi, zafarani ya nyuzi. Na dawa ya saba ni kandar, kandar, kandar. Hapo utakuwa umejifunza mno dawa za hirizi tatu, na kama nilivyozitaja, hirizi ya kwanza ya nini, ya pili ya nini, ya tatu ya nini. Wajua hili ni jambo muhimu sana, jambo muhimu sana. Vile vile hirizi imegawanyika katika maumbo manne muhimu. Hirizi imegawanyika katika maumbo manne muhimu. Umbo la kwanza, kuna hirizi yaitwa hirizi ya bahari au hirizi al-bahar, hirizi ya bahari au hirizi al-bahar. Hii hirizi ya bahari mara nyingi sana ukiifunga, yatakiwa uifunge kwenye kitambara au karatasi nyeupe au cha bluu, kitambara cha bluu, ndio maana ikaitwa hirizi al-bahar. Na hirizi hii kuitwa hirizi al-bahar ni kuwa kuna hirizi ambayo huwa ya rohani.
Hirizi ya rohani huwa ya mbali ya kuwa pengine waweza kuwa ukapewa ya kutiwa ndani ya pete, ukaivalia na pete, wapeleka pete yako kwa sonara au enda nunua pete kwa sonara, lakini wamwambia akutilie hizi dawa za Hirzil Bahar, kisha alafu uivaa ile pete, wavaa, lakini umevaa Hirzil Bahar. Lakini kwa watu wasiojua ndo mujue hivyo, kuna mambo katika masala haya ya hirizi. Sasa atakiwa kama si kwenye pete, utaitengeza kwenye kitambara. Tumia kitambara cheupe na cha blue, white and blue. Alafu ukishaitia zile dawa na makusudio na jina lako au jina la yule mwenye kufanyiwa, kwa ataka kumuona rohani wake kwa macho usingizini live, si masala ya story books, si pa pakawa za babu na nyanya. Ile irizi huwa waenda itupa baharini, kwenye kina cha bahari, yatupa kwenye deep sea, alafu waita kwa jina la yule rohani unayemtaka. Kama mfano uliambiwa wewe babu yako alikuwa na rohani aitwa Vundagala, basi wakati wa kuitupa ile irizi wamuita yule Vundagala na kuita Vundagala, uje usingizini tuzungumze, au uje uniamshe tukutane uso kwa uso tuzungumze. Irizi hii ukiifanyia kazi hiyo, na baada ya kuitupa kwenye bahari na ukasoma kisomo cha kumwita rohani kilichoko katika kitabu kinachoitwa Alfuyudhati Rabbania, Alfuyudhati Rabbania, ukasoma kisomo cha maneno ya kumwita rohani, basi utakiona ambacho hawajakiona, na vile vile utamtuma mtumwa wako, na vile vile utatembea naye pale unapotaka kutembea naye na watu hawamuoni. Wakuna wewe watembea, wasema peke yako, wasema na mwenzako, lakini watu kumbe wao waone wazungumza peke yako, kumbe una mwenzio, mashauriana, mwazungumza na mwajadiliana. Ndio pale ninaposema watu wasiyaone haya mambo ya marohani ni dhihaka dhihaka, na huwezi sema hatujayaona. Uyaone we nani? Uyaone kwa kuyafanyia kazi gani? Na wewe lazima uyakatae, kwa sababu wewe si mwenye kuyataka. Wenye kuyataka wayatafuta wakayapata, kisha wakisema wenye kusema wao wakawaangalia kama mazuzu kwa hawa watu kama kule kuambiwa Ulaya au Arabuni kuna jumba la ghorofa 100. Sasa kwetu sisi tangu sasa ngaa kidogo watu wanjua ghorofa nini, kuja haya ma TV na kuja hawa nini watu wenye pesa zao kujenga magorofa makubwa. Zama hizo ilikuwa vijumba vidogo vidogo. Wenda mwambiani mtu anayekaa shamba kuwa kuna bimatawa, ataijuaje bimatawa? Ataikataa akiambiwa bimatawa ina ghorofa 10. Akwambia urongo, hakuna nyumba ya ghorofa 10. Kumbe walioko town center waiona na waipanda kwa lifti wakienda juu kwenye room zake wakifanya mambo mashughuli yao. Mara nyingi mpinzani mtu hajui, alaumiwi, hajui. Mwenye kujua huwa ajua, kwa sababu hivyo hana maneno mengi. Mwenye kujua huwa hana maneno mengi, na ili ujue mpaka uwe umefanya vitendo vya kuwezesha kujua. Kunao ambao wataka lakini hawajafikia. Wao watengezea watu marohani, wao wasijui washughulikia watu marohani, wao sijui wa nini marohani. Yeye mwenyewe rohani wake hajamuona.
Yeye mwenyewe rohani hana, hanaye yeye mwenyewe apandisha rohani wa hisia, ni yeye mwenyewe tu ajifanyisha vitendo vya kupandisha jini, wala hana jini kitwani. Kwa dalili zote utamkuta saa nyingine atafuta ndia za viteweo, lakini jambo liko, usitafute kiteweo ba, jambo liko, hulijui, ndo tukufunze, njoo tukuwekee mikakati, njoo tukupe ilmu. Wanazuoni wakubwa wa dini walikuwa wakizungumza na maruhani na wakiwatuma kama wajumbe katika mambo yao. Watu wenye elimu zao waliwatumia maruhani wao na maruhani wa njia tofauti kwenda kufanya nini? Kwenda kutimiza mambo yao. Wewe huna, humjui rohani na watengezea watu si maruhani, ni hisia zao. Njoo tukufunze, njoo kwangu mimi MZIMLE, njoo kwangu mimi Mfalme Kaimu nikufundishe. Haya mambo ni confidential, hatuwezi muonyesha kila mtu. Hata nikisema ya kusema mengine simalizi, na hata nikiyafanya hadharani mengine siyafanyi hadharani. Ndio pale huondoka watu wengine akaa hawakujua lolote. Kwa sababu hiyo, si kila mtu aweza mpa dhahabu au mgodi akaumiliki, kesho akubadilikie awe adui yako. Sikuonyesha watu mambo mengi, mimi namuonyesha niliyemwamini. Kwa sababu hiyo najua aliyeniamini au niliyemwamini ni mwenzangu, lakini niliyemjua huyu mwata ondoke patupu, aliondoka patupu, sababu sikumuona mkweli, ila alikuwa mfatia faida yake na mfatia tamaa. Shaelewa? Hiyo ni hirizi ya kwanza, hirizi al-bahar. Kuna hirizi ya pili, hirizi al-barri. Hirizi al-barri ni hirizi ya nchi kavu. Hii ni ile ya kuzika kwenye ardhi, si ya kutupa baharini. Hii yazikwa, waizika mahali chini ya mti, lakini haizikwi kwenye mahali kokote. Watafuta mti uizike chini ya mti, na sharti uizike chini ya mti ambao si mti wa nini, wa miba, wala si mti wa nini ambao hautoi matunda, wala si mti wa nini wenye sumu kali, wenye sumu. Hii waizika kwenye mti wa matunda, mti ambao ukikua utatoa maua, maua yatatoa matunda, watu watakula, kama vile mkudhumani. So unajua mti wa mkudhumani, watu wasema matunda ya peponi. Hii waizika chini ya mti wa mkudhumani, utaona faida yake na utaona hii sasa si ya kuita rohani, hii ya kufanya mambo mazuri, hii ni ya riziki, kuvuta riziki. Matajiri wengi sana katika maeneo haya ya miji ya pwani wamfanya, utaona ukiingia nyumba ya tajiri ukosi miti mitatu, utakuta ndani ya nyumba yake kuna mti wa mkudhumani, huwa inzikwa hawa miaka mingi usijue. Mtango mkudhumani ni mchanga mpaka ukuwa mkubwa, ameizikia pale ndani, na ndio yavuta riziki zake, pesa, utajiri wake na mambo mengine mazuri, yavuta mpaka wanawake warembo. Pia katika nyumba ya matajiri hukosi kuona mti wa mdafu ule wa wenye madafu mfupi, mti mdafu wenye madafu ya mandano yellow, chelewa kitemle. Hakukosekaniwi ndani ya boma lao minazi ya kitemle ule. Kisha alafu ukitoa yale madafu ya yellow, yeye yuwatunda madafu, yuwakatiwa, yuwanywa maji ya madafu. Lakini chini ya ule mti kulipandwa kitu, kulizikwa kitu, ni jambo la kuvuta. Sasa kila yeye akila riziki zake zaongezeka, bahati zake zaongezeka, mali yake aongezeka, aongeza mazuri, kwa sababu ilizi yenyewe ipandwa mahali penye nini? Penye mahala pazuri, penye mavuto, penye makulati, ili asikae na ndhaa umri wake wote. Madamu anajenga chakula, Atakula chakula. Ukijenga tofali utakula tofali. Baada ya kuizika pale, kisha alafu yatakiwa usome kile kisomo kilichoko katika Warakatul Jinni. Warakatul Jinni, kitabu hichi kisomo kinachosema waatuni, nijiliani mimi, nileteani mimi, au bring to me wazungu wasemavo, basi utajiliwa na mazuri, tajiliwa na mazuri. Hii ya kuvuta mavuno ya ardhi, kwani wewe ona utajiri watoka mbinguni eh? Utajiri watoka ardhini, waombwa mbinguni kwa kuombwa kwa Mwenyezi Mungu yuko juu. Yaseme yajulikana kwa hata Qurani sema Arrahmanu ala al-arshi stawa, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma yuko juu, ametawala, lakini aombwa juu. Walekeza macho yako na mikono yako juu mbinguni wamwomba, lakini utajiri uko wapi? Mwenyezi Mungu ameweka katika hii ardhi. Ardhi ndio yapandwa chakula, ardhi ndio imebeba madini, ardhi ndio imebeba ishikana na mabahari yenye kutoa malulu na malmasi. Sasa ardhi yatoa chakula, yatoa mbolea. Wanadamu wanapokula chakula wakajisikia waingiliane, wakaingiliana, akatoka mtu, kazaliwa mtoto wa kike mzuri. Ardhi ntoa mwanamke mzuri, sawa. Watu wakapata wake warembo. Hirizi ya tatu ni hirizi ya hewani, ya upepo. Hii huwa waifunga mahali kwenye mti, juu ya mti au kwenye dari la nyumba. Kuna nyumba nyingine zamani ukienda utaona kitu cha pepea pepea hivi juu, ni hirizi hiyo ya upepo. Hii ukiifunga kwenye mti au kufunga darini, juu ya dari la nyumba, au kuitia chini ya frame ya picha, kama frame ya picha iliyoko ukutani. Nyumba nyingine zina kiingia utaona picha inawekwa ukutani, nyuma yake kuna kumfitwa pia hirizi ya upepo. Juu ya ukuta wa nyumba kuna frame ya picha ya babu yao, nyuma huwa intiwa gamu ingandishwa kwa nyuma, au ndani ya kabati. Saa nyingine watu tianda na makabati. Hii hirizi ya tatu ya upepo, hii ni ile ya kufanya usafiri sana. Ukipata faida nyingi unaposafiri, ukirudi warudi na mambo makubwa makubwa. Si hivi safari hivi vyetu watu kujiondokea tu nchini kwenda Arabuni na Ulaya, ukirudi mweupe umfikwa na mikasa wewe mpaka afadhali aliyoko Kenya. Leo urudi kama ambaye hata ukwenda Ulaya. Watu wenda wakabeba vya watu wakaja navyo, wakaja wakavifanyia kazi kwao, wakaambiwa hawa ndio watoka kweli, wampata faida kwenye miji ya watu na nchi za watu. Na hii pia ukishaiweka juu kule hewani, huwa waisomea Suratul Furqan. Kisomo chake Suratul Furqan. Ukisoma hiyo sura utaona yasema nini. Ina maneno mengi mazuri ya kuonyesha ni sura ambayo ya kufanya mtu arafaike, yani apate manufaa kutoka kwenye ufukara kuja kwenye utajiri. Sasa moja katika kinachotajirisha mtu ni asafar au almasira. Waweza safiri kwa kwenda safari au kwa kutembea. Kutembea wala unaokota kitu cha thamani mwituni, unaokota jikasha ndani lina pesa au lina dhahabu au lina nini. Zamani ilikuwa ikitokea watu wakiokota vitu vya thamani kweli kweli kwa kutembea, si kwa kukaa ndani ya nyumba. Mtu atamani ende mji fulani, mji fulani, mtaa fulani, nchi fulani, akirudi yuwachuma, ana machumo mengi, anakuja na faida kubwa. Hirizi ya nne ni hirizi ya moto. Hii naria. Hirizi ya moto hii huwa yachomwa. Tukua chetezo, tia makaa makali ya moto mekundu, au jiko linawaka makaa mekundu, au watu kwa kiribiti waichoma yenyewe hasa ile karatasi. Hii hirizi hii huwa huitupi baharini wala huizike ardhini wala huiweke angani. Hii waitia ndani ya moto iteketee, ichomwe. Na hirizi hii ya kuchoma ni ya kuchoma viumbe vibaya, kuvichoma viumbe vibaya, mambo mabaya wayachoma, yateketee, yaungue, yaondoke.
Shaelewa? Kama ndani ya nyumba, nyumba yasumbua watu na vituko vituko, ofisi, basi huenda zikachomwa ili kumchoma ule mnyama mbaya au ile sihiri iliyofanywa pale ichomeke, iungue, ile itakuwa ni jivu badala ya kuwa ni kitendo cha uhai. Kwa hivyo huwa yachomwa, ikichoma kwa teketea kila kibaya. Lakini wakati wa kuchomwa huwa kwa soma kile kisomo kilichoko katika kitabu kinachoitwa Madinatul Amal, ukurasa wa 190, Madinatul Amal ya Ghazali, yenye kumwashiria mbaya na vibaya, Umusubiani na wengineo wateketee waungue. Hii ni faida ninawapa vipenzi vyangu, bila shaka mtakuwa si wageni tena na mmepata manufaa ya hirizi, faida, na mumejifunza kwa kumbe hirizi si kitu kibaya, ni msaada uliowekwa na elimu ya Mungu kujiondolea mabaya na kujitengezea mazuri na kujitetea katika mambo ambayo wewe waangamia au yakosa au vile vile una dhiki nayo. Kujisaidia jambo zuri, waambiwa jisaidie ndio Mungu atakusaidia. Hii ni faida kwa kila mtu. Nimemaliza somo la hirizi kwa kusema hii ni hirizi nzuri, hii ni hirizi inayofaa, hii ni hirizi bora. Kwa wale ambao matabibu pia hawajui maana hirizi, watengeza hizo za damu za hedhi, mifupa binadamu aliyekufa, sijui mkia wa churachura, acheni. Hakuna hata siku moja hiyo dawa. Mwafanya mazinga mbwe tu, mwaifanya kazi isionekaniwe na maana na iwekwe katika majina maovu, majina mabaya. Zindukani, ilmu iko, dawa ziko na mambo yako, lakini yataka mkweli ajua ilmu. Sasa mnapofanya urongo ndio pale watu husema kuna urongo au hakuna lolote. Ila kama mtu mwenyewe hataki kufanikiwa tangu mwanzo, ashakatikiwa nia yake, hataki faida, basi mwateni. Mwateni ende kwa hao wenye kufanya nini? Kumpa jivu la moto lilopikiwa nini? Wali wa nyumbani. Mwateni atezewe uchawi pia saa nyingine. Ende akapewe vitu ambavyo baadaye vitampa shida yeye. Kuna dadangu mmoja nilimkataza kwenda kwa hao watu wengi wengi hawa, wengine wachawi, nikamwambia si waganga, wachawi. Akaenda akapewa kisanamu cha mbao kichongwa mtu cheusi, akaambiwa kitie kwenye kikapu, akifanyia sijui mambo gani chini ya kitanda chake usiku usiku. Kilikuja kikamfanyia mambo mabaya kile kidude. Uchawi sio, kilikuja kikamkaba yeko na kikamparalyzisha mwili ukaparalyze. Akawa tena akimwambia wakati chamfanya hivyo vitendo kwa kesho huamki na tutakufanya wewe mgonjwa wa maisha. Aliugua sana na alianza mbali na baridi akashikwa na wazimu pia. Niletewa akawa mgonjwa sana, nikamtibu akapoa alhamdulillah, lakini nikamkanya kuwa usitezee usiyoyajua. Usiende kwa kila ambaye humjui, na usiende kwa waganga wachafu ambao wachawi wajiita waganga na si waganga. Waganga tunajulikana kwa tiba na dawa na vibali na ilmu pia tunazo. Mpaka kufikia hapo, wapenzi wangu wa sauti hii ya MZIMLE, bila shaka mumeelewa dawa za hirizi tatu na faida yake. Insha Allah tutakutana kipindi kijacho kwa mada zitakazofuata, na sina budi kuambia nawapenda sana wasikilizaji wangu, watazamaji wa sauti hii ya MZIMLE popote mliko ulimwenguni. Wallahi nyinyi ni mabwana watukufu kwa kuata wakati wenu. Kiwa wewe ni baba, ikiwa ni mama, basi wewe ni mtukufu kwa kuata wakati wako, kuata mambo mengi, kujielimisha katika kipindi hichi. Na sina budi vile vile kuishukuru Station TV ya MZIMLE, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Safia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director na Mwanahamisi Muhammad Guyo pamoja na Rukia Abdallah Mwinyi kwa utayarishaji wa mavazi yangu, nikiwaaga nikiwaambia elimu iko na mtapata kwenye kipindi hichi cha Sauti ya MZIMLE kutoka katika ulimi wangu mazuri zaidi ya haya. Huu ni mwanzo, huu ni mwanzo, lakini kuna mengi mazuri yajayo. Asanteni, shukran wa jazakallahu khair.